MCL Digital.
Yes, hii ni tathmini fupi ambayo tunakuletea leo kutoka hapa MCL Digital, lakini kubwa tutaangalia mambo matatu ambayo unaweza kusema muda huu au wakati huu tumekuletea hapa mbele ya simu yako, mbele ya TV yako au mbele ya wakati au chombo ambacho tunatumia sisi kutuangalia muda huu. Mimi naitwa Tobias Sebastian. Studioni sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mwenzangu Majuto Omari. Lakini sambamba na hilo, mambo matatu ambayo tutaangalia siku hii ya leo au muda huu ambapo unatazama kipindi hiki ni sakata la kocha wa Simba Patrick Aussems tangu ameondoka, lakini mpaka sasa, kwa maana kwamba kabla ya kuondoka au siku ambayo anaondoka, kuna baadhi ya maneno ambayo aliposti katika mtandao wake wa kijamii, katika ukurasa wake wa kijamii, kwa maana kwamba Instagram pamoja na Twitter. Lakini leo hii katika chombo kimoja cha habari, afisa habari wa klabu hiyo wa kuitwa Haji Sunday Manara alijibu ile tweet au ile post ambayo ilipostiwa na Patrick Aussems. Lakini sambamba na hilo, Crescentius Magori ambaye alikuwa ofisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo kabla kijiti chake kuja kuchukuliwa na Senzo Mazingisa, naye kuna maneno yamezungumza katika sakata hilo la kocha wa Simba Patrick Aussems. Sambamba na hilo, kitu kingine ambacho tutaangalia ni kauli ambazo au ambayo alitoa nahodha wa klabu ya Azam Agrey Ambrose Morris, kwa maana kwamba kauli hiyo ilitokana na mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania kubadilishwa siku moja kabla ya mchezo, lakini pia ilibadilishwa siku moja kabla ya mchezo ikiwa ni saa 3 usiku. Lakini pia siku kadhaa mbele tukamuona au tukaona posti ya Mguto akijibu kwamba Agrey asubiri adhabu. Sijajua kwamba ni njia sahihi au sio kitu sahihi kuweza kujibu kwa namna ile. Lakini sambamba na hilo, mwisho kabisa tutaangalia matokeo ligi kuu ya Uingereza. Jana mechi zimechezwa, tumeona vigogo wakilindima, Manchester United wakipata ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Tottenham Hotspur. Jose Mourinho akirudi katika uwanja wa Old Trafford akipoteza kwa mabao 2-1. Lakini pia kulikuwa na mchezo mwingine, Chelsea wakicheza dhidi ya Aston Villa na michezo mingine. Lakini pia leo hii usiku tutashuhudia Arsenal na watalindima. Kama nilivyokuambia sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Majuto Omari ambaye atatupa tathmini yake kwa ufupi kwa haya ambayo tumezungumza. Majuto, karibu.
Asante sana.
Umefuatilia posti za Patrick Aussems?
Ndio.
Umefuatilia mahojiano ya Sunday Haji Manara?
Yote kabisa nimefuatilia.
Umesikia Crescentius Magori akizungumza?
Nimemsikia.
Sasa swali langu la kwanza, unazungumzaje posti ambazo ameziposti Patrick Aussems?
Ya, mimi kwa kifupi ukiangalia jinsi Aussems alivyoongea ni ile staili ya kawaida ambayo tumeitumia sisi sana Waswahili kwamba mwenzako akimwaga
Mboga, ugali.
mboga wewe unamwaga ugali. Sasa ukiangalia kabisa Patrick Aussems ameondolewa katika mazingira ambayo kwa kweli kuna sintofahamu nyingi sana hapo. Kwa sababu kwanza ukiangalia Simba matokeo yake, kwamba Simba matokeo yake sio mabaya, kwamba timu inaongoza, imepoteza mechi moja, imetoka sare mechi moja.
Ndio. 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 Ndio.
Na hata ukiangalia performance uwanjani wa wachezaji mmoja mmoja, bado ni timu ambayo inacheza mpira mkubwa sana hapa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Sasa unamuondoaje kocha? Na kwa nini Haji Sunday amezungumza hayo, au kwa nini Magori baadaye amezungumza kwamba moja ya mapungufu ya kocha Aussems alikuwa kwamba hawezi kutoa taarifa ya mchezo au ripoti ya mechi. Imekuwa kwake swala gumu sana kwake. Je, haya mambo yanakujaje kwa kipindi hiki? Wakati huo Simba inampata Aussems, tuliambiwa vipi kwamba Simba imepata kocha mzuri, ni kocha ambaye wanaamini kabisa Simba atafikisha katika hatua ambayo wao wanaitarajia. Na ukipima uwezo wa Aussems kwamba amefika huko, alipewa malengo kwamba angalau timu iqualify kwenye group stage, akafanya hivyo kwenye Africa Champions League, akapita lengo, akaenda mpaka kwenye knockout stage. Sasa sijui baada ya Yudi Songo mambo yamebadilika, hapana, lakini ukiangalia performance ya ligi iko vizuri. Sasa kusema kwamba kocha ambaye hata kuandaa ripoti ya mechi, ripoti ya maandalizi ya mechi, training session zake, kwamba alikuwa hawezi, ina maana Simba walikuwa wakijui iko kabla. Na kama ilikuwa ni hivyo, kwa nini matokeo yamekuwa ni mazuri? Mimi nasema kwa kipindi chote ukiangalia, labda sio makocha wengine nyuma, lakini kwa Aussems Simba imekuwa na matokeo mazuri sana. Kwa hiyo bado kuna vitu ambavyo vinafanyika, mimi nasema is unprofessional, kwa sababu ukiangalia kiundani zaidi kocha Amefanya kazi yake vizuri na yale ambayo Simba alikuwa anahitaji ameyafanya, japo si kwa asilimia yote, lakini kwa kiasi fulani atakuwa amefikia lengo mbali ya kufungwa.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako sasa, alichokiongea Magoli, alichokiongea Haji Manara sambamba na posti za Patrick Aussems, unafikiri Simba ulikuwa ni wakati sahihi kuweza kuachana na Aussems, au unafikiri uongozi wa Simba umefanya kitu sahihi kuweza kumjibu Patrick Aussems?
Ya wanasema njia rahisi ya kumjibu mtu ambaye ameongea kwa hasira ni kukaa kimya.
Ndio. Ndio.
Simba wangekaa kimya, wangemwacha Aussems ahangaike na dunia, ahangaike na mambo yake, kwamba wao wameona, kwa sababu wao ndio wamemwajiri na wao ndio ambao wamemwachisha kazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wao nadhani wanakuwa na kitu kingine cha ndani zaidi kuliko vile ambavyo tunavyoviona sisi nje huku.
Ndio.
Lakini kiukweli zaidi kwamba Simba kuamua kukubadilisha kocha sio jambo baya na wala sio geni, kwa sababu ukiangalia hata rekodi zinaonyesha kwamba makocha wengi wamedumu kwa kipindi cha miaka si chini ya miaka miwili, lakini kuna mambo ambayo yanahitajika ambao wakiyaona kwamba wangeachia basi labda Simba ingefika hatua mbaya zaidi.
Yeah. Hiyo ni tathmini fupi ya Majuto Omari akielezea sakata zima la kocha wa Simba Patrick Aussems kutokana na posti zake ambazo aliziposti. Kuna baadhi ya maneno makali ambayo aliyatumia katika zile post. Lakini pia uongozi wa Simba kwa maana kwamba afisa habari wa klabu hiyo Haji Sunday Manara ametoa majibu, lakini pia aliyekuwa ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba kwa maana kwamba Crescentius Magoli naye amejibu kwenye posti hizo. Tukiachana na hilo, wiki hii pia nahodha wa klabu ya Azam Agrey Ambrose Morris alizungumza mara baada ya mchezo dhidi ya JKT Tanzania kumalizika kwamba ratiba, ubadilishwaji wa ratiba haukuwa sahihi, lakini pia ndani yake kuna maneno makali ambayo aliyatumia. Lakini sambamba na hilo, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi kwa maana kwamba hapa namzungumzia Steven Mguto, sio? Naye amejibu na staili yake kumjibu bwana, naye aliposti. Tumsikie Majuto Omari akitoa tathmini yake. Majuto, Azam wamebadilishiwa mchezo siku moja, wamebadilishiwa ratiba ya mechi siku moja kabla ya mchezo. Agrey amelalamika kwamba ratiba haiwezi kubadilishwa kwa staili ile nini, kuna maneno makali aliyatumia katika kuzungumza kwake, lakini pia ndani ya sakata hilo kuna kigogo wa TFF ameondoka. Kwa kile ambacho amekifanya Mguto, kwa kile ambacho amekifanya Agrey Morris, tathmini yako inasemaje?
Ya kwanza mimi siwezi kumpinga alichokiongea Agrey Morris kwa sababu taratibu za mechi za ligi kuu daraja ya kwanza na ligi daraja ya pili kwamba mechi inaweza kubadilishwa ndani ya masaa 72. Je, ni kweli kwamba mechi hiyo ilibadilishwa, ratiba ilibadilishwa saa 3 usiku na mechi ikachezwa kesho yake saa 10?
Ndio.
Hapo kidogo kuna ulaki. Lakini vile vile kwa nini bodi ya ligi
Ndio.
imwadhibu mtu anaitwa Joel Barisedia, lakini hajasema ameadhibiwa kwa sababu gani? Sababu zipi ambazo zimemwadhibu zaidi ya mechi ya Azam na JKT Tanzania? Sasa hapo kuna ulaki. Mguto alipaswa kusema kwamba yale yaliyolalamikiwa na Agrey Morris, je, yalikuwa ni maamuzi sahihi ya bodi ya ligi? Na afisa ambaye amechukuliwa hatua za kinidhamu, je, yeye ana mandate gani katika sakata hilo? Je, na kwa nini Mguto sasa aende mbele zaidi aseme kwamba Agrey Morris kwa matamshi aliyosema ataadhibiwa? Hapo kidogo nasema Mguto amepotoka, kwa sababu kama kiongozi tunajua kuna zile taratibu ambazo zinatakiwa zifanyike, hata kama mtu anaonekana kabisa ameshafanya makosa, lakini kuna taratibu ambazo anatakiwa aitwe, asikilizwe. Wanasheria wanasema principle of natural justice. Sasa tayari Mguto ameshamhukumu Agrey Morris kwamba ataadhibiwa. Inamaanisha nini? Kwamba tayari ameshasikilizwa, kwa nini aliongea vile, ameshajitetea, yani ameshatolewa hukumu.
Ndio, ndio. Ndio. Ashajitetea na ashatoa hukumu.
Kwa hiyo bado hii inaonyesha jinsi gani sisi tulivyo katika mfumo wa ligi yetu ya hapa.
Safi sana. Hiyo ni tathmini ya Majuto Omari akielezea sakata zima la kocha wa Simba Patrick Aussems, lakini pia akielezea sakata zima la Agrey Morris kwa maana nahodha Azam na Steven Mguto, hivyo ambavyo inaendelea. Lakini sambamba na hayo ambayo yamefanyika hapa kwetu Tanzania, nje ya Tanzania bwana, jana ligi kuu Uingereza bwana Imeendelea. Ligi hiyo bwana, jana kulikuwa na vitu vya aina yake. Kitu cha kwanza ambacho kilivutia watu wengi ni Jose Mourinho kuweza kurudi kwa mara nyingine katika uwanja wa Old Trafford, kwa maana uwanja wa Manchester United, lakini pia akirudi kwa style nyingine, akirudi na kikosi cha Tottenham Hotspur. Bwana, katika uwanja huo Spurs walikubali kulala kwa goli 2-1. Magoli ya Manchester yakifungwa na Marcus Rashford yote mawili, lakini pia goli la Tottenham Hotspur likifungwa na Dele Alli. Bonge moja la goli Dele Alli alifunga lile goli, yani naweza akasema very superb. Lakini mchezo mwingine ambao ulichezwa katika siku ya jana, Chelsea wakishinda goli 2-1 dhidi ya Aston Villa. Leicester City wana moto wa mabwana, wako nafasi ya pili katika ligi kuu ya Uingereza wakiwafunga Watford magoli 2-0. Mchezo mwingine Southampton walibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Norwich City. Wolverhampton Wanderers dhidi ya West Ham. Wolverhampton wakishinda magoli 2-0. Lakini pia Liverpool, bwana wana moto wa Merseyside Derby dhidi ya Tottenham Hotspur, Liverpool wakishinda magoli 5-2. Kwa haraka haraka leo Sheffield United watakuwa nyumbani wakicheza dhidi ya Newcastle United, lakini pia Arsenal watakuwa nyumbani dhidi ya Brighton. Majuto, kwa haraka haraka dakika chache, mchezo wa Manchester United wakiwa nyumbani dhidi ya Tottenham Hotspur, mchezo wa Arsenal leo wakiwa nyumbani dhidi ya Brighton Wanderers.
Ya nikianzia mchezo wa jana ambao watu wengi walikuwa wanataka kuona matokeo ya faraja kwa kila timu, na baadaye Manchester United ameshinda kwa goli 2-1. Lakini kivutio kikubwa kilikuwa kwa kocha Jose Mourinho ambaye alishaifundisha Manchester na sasa hivi kuna Tottenham Hotspur.
Ndio.
Ukiwa kocha wa aina yoyote na kama uliondolewa kwenye klabu kutokana na matatizo fulani, labda performance, utataka kuprove kwamba wewe ni bora zaidi, unakuja na kikosi kingine na kushinda ule uwanja ule ambao wewe zamani ulikuwa ni wako kwa nyumbani.
Ndio.
Mourinho amefungwa jana, ameanza vibaya kwenye uwanja wa Old Trafford.
Ndio.
Inamaanisha nini? Kwamba ukiangalia michezo miwili ya Manchester United hakupata matokeo ya kuridhisha. Ametoka sare Sheffield, ametoka na sare, ametoka na Aston Villa
Ndio. Ndio.
3-3, 2-2.
Ndio.
Sasa tayari moto wa mashabiki wa Manchester United walikuwa wanajua kwamba timu inayokuja pale ni strong na inakuja na kocha ambaye ni muongeaji sana.
Ndio.
Kwa hiyo walishajua kabisa kwamba hapa matokeo yatakuwa mazuri, lakini kocha Ole Gunnar Solskjaer amebadilisha matokeo.
Sawa. Arsenal dhidi ya Brighton.
Mechi ngumu bado.
Mechi ngumu.
Mechi ngumu kwa sababu Arsenal nayo imekuwa na matokeo mazuri japo ina kocha mpya, sio mpya kwa maana ni kocha ambaye amecheza Arsenal, ni caretaker ambaye amekuwa na Unai Emery pale, lakini bado Arsenal imepata matokeo mabaya kwamba haiperform vizuri.
Ndio. Caretaker. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo bado mechi ya leo hata kama wako nyumbani, lakini bado wana hali ngumu.
Dakika 90 matokeo yatakuwaje?
Labda kwa fuku sana Arsenal wanashinda.
Okay, hiyo ni tathmini ya Majuto Omari akielezea kwamba michezo hiyo, kwamba akigusia kidogo mchezo wa Manchester United dhidi ya Tottenham Hotspur, lakini amegusia mchezo wa Arsenal dhidi ya Brighton. Lakini kwa haraka haraka nikukumbushe msimamo jinsi ulivyo katika timu nne za juu katika ligi hiyo bwana wa Uingereza. Liverpool kama kawaida wako vinara pale wakiwa na pointi zao 43, wakifuatiwa na Leicester City wako nafasi ya pili wakiwa na pointi 35. Manchester City nafasi ya tatu wakiwa na pointi 32. Chelsea ya Lampard wakiwa nafasi ya 4 na pointi zao 29. Mimi ni Tobias Sebastian ambaye nilikuwa nakuletea kipindi hiki, au nilikuwa nakutangazia kipindi hiki, nilikuwa na mwenzangu Majuto Omari. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Chao.
Subscribe MCL Digital.